Nikuulize tu kitu kimoja. Hivi unaikumbuka Magomeni Kota? Ndiyo, hii Magomeni Kota unaiona eh? Ehe. Sasa je, unaikumbuka pia Nzuguni pale Dodoma panapojengwa nyumba 3500 za watumishi wa umma? Tulia. Sasa njoo Morogoro. Hapa nilipo mtazamaji ni Morogoro. Panajengwa nyumba tatu za watumishi wa umma katika mwaka huu wa fedha. Kama ambavyo unaona nyumba hii imefikia zaidi ya 20%. Je, mradi huu upoje? Tunaye hapa Rebecca Kimambo, mhandisi meneja wa TBA mkoa huu wa Morogoro. Tunakwenda kuungana hapa na Engineer Rebecca atueleze kwa kina kuhusiana na mradi huu katika mkoa huu wa Morogoro unavyoendelea. Karibu sana engineer bwana.
Asante.
Habari ya saizi bwana?
Salama.
Muangalie mtazamaji yule pale. Ehe, Morogoro unasemaje bwana?
Tunashukuru Mungu tuko vizuri.
Miradi yetu inaendaje? Hii ya nyumba tatu.
Miradi inaenda vizuri kama tunavyoona, tunavyotekeleza. Sasa hivi tumefika zaidi ya 20% na tunatarajia kufikia mwezi wa 7 mwaka wa fedha unapoanza, hizi nyumba zitakuwa tayari kwa kupangishwa.
Tulianza lini pengine mradi huu? Tupitishe kidogo na historia yake.
Historia yake, tulianza kwa kuandaa michoro pamoja na BOQ. Vitu hivyo vilifanyika kuanzia mwezi wa pili mwaka huu. Lakini tumekamilisha kila kitu na fedha na tumezipata Aprili mwezi uliopita, na tulianza hii kazi kwenye tarehe 25 mwezi wa 4 na sasa tumefikia hapo. Ndio.
Vipi upande wa viwango, yani ubora unazingatiwa katika ujenzi huu?
Kama ilivyo taratibu za majenzi sehemu zote, na hasa kitu tunachozingatia TBA, ubora wa kazi, vifaa vyote vya kufanyia kazi tunavipima maabara na tunatumia maabara ya TANROADS. Kama tofali tunapima na mchanga. Kadri tunavyozidi kwenda tunazidi kutest material kwa ajili ya kufanyia kazi.
Kabla hujatuambia thamani ya nyumba hii, hebu tuambie kidogo mchoro wa nyumba hii. Nyumba hii ikoje na vyumba vingapi na itakuwaje? Mtu aweze kuona kwamba bana TBA wanafanya kazi hizi, mtazamaji.
Nyumba hii tunaweza tukasema ni typical standard drawing za nyumba za watumishi, ambapo ina vyumba vitatu vya kulala, ambapo kimoja ni master, ina sebule, ina dining, ina upande wa jiko. Ndio.
Na thamani yake?
Thamani yake ni milioni 64 kwa nyumba moja.
Na vipi fursa ambazo zimetolewa hapa? Naona vijana wengi wamepata ajira hapa, wakazi wa Morogoro hawa. Fursa zikoje za ajira kwenye nyumba hizi tatu?
Utaratibu wetu tunaajiri watu wa makazi hapa hapa Morogoro, kama mafundi na vibarua wote wanatoka hapa Morogoro.
Labda pengine hebu tuambie mtazamaji, nikukumbushe tu kwamba tunaangalia kazi nzuri inayofanywa na Wakala wa Majengo Tanzania TBA. Baada ya kutoka Dodoma tupo mkoani Morogoro. Hapa Morogoro zinajengwa nyumba tatu za watumishi wa umma na hii ni nyumba mojawapo kati ya zile tatu. Hebu tuambie kazi hii nzuri ya Mheshimiwa Rais ya kumrahisishia mwananchi hasa mtumishi wa umma kuishi sehemu nzuri kwenye nyumba ya kisasa kama hii, unaizungumziaje?
Kwa kweli inatoa nafasi nzuri sana kwa watumishi wa umma kuweza kupata makazi. Kama ilivyo utaratibu au kazi ya TBA, tunapangisha nyumba kwa watumishi wa umma. Na kwa upande wa Morogoro nyumba zilikuwa chache kwa ajili na watumishi ni wengi. Sasa hivi tumeongezewa nyumba tatu, zikikamilika itaongeza idadi ya watumishi wa umma watakaopata nyumba za kuishi. Hii ni katika kumrahisishia mtumishi wa umma maisha. Ni sawa sawa na kama umemuongezea mshahara, kwa sababu anapopata nyumba ya serikali kukaa analipa kodi ya bei ya chini tofauti na anayelipa mtaani, gharama inakuwa juu. Kwa hiyo anapopata punguzo la gharama ya sehemu ya kukaa ni kama vile umeongeza mshahara kwa mtumishi wa umma.
Aha, nashukuru sana. Labda pengine kabla tujamaliza, hebu tuambie nje ya mradi huu kuna miradi mingine ambayo mnaendelea na ujenzi ama imekwisha kamilika huko nyuma?
Ipo miradi mingi sana ambayo tunaendelea nayo. Tuna mradi wa ujenzi wa jengo la ofisi ya mkuu wa wilaya Gairo ambao sisi ni washauri. Kuna ujenzi wa mradi wa ofisi ya mkuu wa wilaya Malinyi. Kuna ujenzi wa ofisi ya Dedi Malinyi. Kuna ofisi ya mahakama Ulanga, kuna mahakama Mang'ula, kuna mahakama Mlimba. Hizo zote ni kazi ambazo tunaendelea nazo. Lakini kuna kazi ambazo zimekamilika. Kuna Kingorwila, kituo cha kuzalisha vitotoroshi au vitotoroshi vya vifaranga vya samaki. Tunafanya huko Kingorwila, hiyo iko hapa hapa mjini. Lakini pia tuna mradi ambao umekamilika, ulikuwa ukarabati wa chuo cha ujenzi ICOT, kiko hapa hapa Morogoro. Kwa hiyo hiyo ni miradi ambayo tayari tumeshaikamilisha.
Safi kabisa.
Ndio.
Na wananchi wanapoona miradi kama hii inayojengwa na TBA wanasemaje? Manake hiki ni kitu cha kizalendo sana.
Kwa kweli wananchi wanapata fursa kubwa ya kupata ajira kama unavyoona, kuna mama ntilie, kuna walinzi, kuna vibarua wa kawaida, kuna mafundi. Kwa hiyo ni fursa kwa wananchi, wanapata ajira katika kazi zote tunazoendelea nazo.
Hivi karibuni tumeshiriki maonesho ya Mei Mosi na moja kati ya kampeni kubwa ilikuwa ni kuhimiza usalama na afya mahala pa kazi. Naona huku nyuma bana TBA imezingatia kweli kweli swala zima la usalama. Watu wamevaa kofia ili kujikinga na vidondokeo vyovyote ambavyo vinaweza vikatokea katika ujenzi. Hongereni sana hii. Hii kwa nini mmefanya hivi?
Kwa utaratibu au ethics za ujenzi au construction ethics ni lazima mahala pa kazi uweke usalama. Kwa hiyo ni utaratibu wa TBA wa kawaida tunapokuwa na ujenzi wowote kuweka vifaa vyote vya usalama, safety gears, kwa ajili ya watumishi wanaoendelea na kazi hapo.
Nakushukuru sana.
Karibu sana.
Anaitwa Engineer Rebecca Kimambo, mimi ni Beni Mwanantala. Hii ni Ijue TBA.